Nimeenda Kibuta kwa ndugu yangu injinia. Mama ana watoto wanne na yeye. Binti wa kwanza ameolewa na sehemu fulani sihitaji. Binti wa pili ameolewa kama sio Wazo. Binti mwingine yuko Chanika, maisha mazuri. Bibi yule ni kiwete, anatembelea mikono. Sasa mvua imenyesha, nimeenda, injinia ameniomba niende kutembelea zahanati kule Kibuta. Bibi akaja anajivuta anajivuta. Nikasema hebu mpelekeeni yule bibi mike. Unajua mtu unamwangalia unaona ana hamu umsikilize. Nikasema mpelekee mike. Akasema Mheshimiwa DC, naomba unisaidie, nyumba yangu maji yamefika humu. Yaani mvua imenyesha, maji yamejaa mpaka humu. Bibi maji anataka kumuua. Nikamuuliza injinia, unamjua Mheshimiwa diwani mstaafu aliyang'atuka? Akanambia Mheshimiwa DC, huyu bwana ana mama na watoto. Nikamuuliza mama hivi hivi, mtoto akasema yuko huko, ameolewa huko, mwingine yuko Wazo Hill, mwingine Tabata, wana maisha mazuri. Mama yao mzazi kiwete, nyumba inataka kumwangukia maji yako. Hivyo wewe unalalaje na mmeo? Mnakumbatiana, mnabusiana, unamnyoshia nguo, unamblashia, anaenda kazini, unashindwa kujua mama yako anaishije. Ngojeni niwaambie, ubaya ni deni linalosubiri kulipwa. Iwe ni wewe, iwe ni mwanao, iwe ni mjukuu wako, unayomtendea baba yako mama yako yatalipwa kwa mwanao. Kwa sababu gani? Hawa watoto wanaona, atakwambia wewe bibi ulikuwa unamtumia matumizi, na wanaona hawa, wanaona, msifanye hivyo. Yule bibi nilikuwa tunataka utaratibu tumjenge, nikasema hapana. Nikamwambia Kirumbe, mpigie huyo dada simu, mtafute, atafutwa haraka sana, yeye na mme wake huyo afande waje wamjenge huyu mama, la sivyo mimi nitamwomba kibali mkuu wa mkoa, nitampigia mkuu wa bosi wao. Injinia baadaye akanipigia, bwana, tunalifanyia kazi, tunaendelea vizuri. Hawakurudi kwangu, najua limeenda vizuri. Ni dhambi, laana. Sasa nyie jivunie mzazi wako, msiwanyanyase, hasa nyie vijana. Ukipata 10,000, huyu bibi hahitaji hela nyingi, kwa sababu hawa wana baraka. Hivi wewe unalala usingizi, umeme unawaka, mama yako hata kibatari akiwaki, unajisikiaje? Sio kwamba tuna uwezo, lakini kile kidogo unachokipata utapata baraka. Wengine unatembea usiku unajigonga, mara unaota unanyongwa. Rana maombi ya mama yako. Unasema jirani yako anakuroga, jana usiku nimesikia bati na unguruma. Hapana, ni Mungu anakushtua malaika. Wewe mkumbuke mama yako. Hata ukimnunulia kasimu kale katoji siku hizi 20,000 unampa. Wewe uko Jumapili tukaa, mama shikamoo, unaendeleaje? Ah, naendelea vizuri, za huko safi. Ah, mama, sina kitu, 10,000 iko humo. Mwambie kwa kutolee, anaenda anatoa 8,900. Pale kijijini ananunua sukari. Akikaa na kina mama, mwanangu yuko kwa magoti, kanitumie 10,000. Naye anampa jirani yake 2,000. Ndio anaishi kijijini.